Anaishi na wewe unaishi, lakini hajui kwamba yeye hana kitu, wewe ndiye. Yaani wewe umeshakuwa mara mbili, kwa sababu ni wewe na yeye pia. Eh? Unanielewa? Si unayaona hayo makapu mawili? Kapu moja linakuwa mara mbili na lingine halina habari kwamba limeshaibiwa, liko ndani ya lingine. Eh? Ndio maisha ya mashariki ya mbali. Hapo hata wazungu ilibidi wasaluti. Sasa unatangaziwa kwamba maisha hayo basi. Na ukitaka kuamini kwamba ni kweli, ni hii statement inayozungumza kila siku na unaijua. Rais wao wa China sera ya nje alitangazia wapi? Hapa. Ni wapi marais watatu wa Marekani wamewahi kuwa mahali kwa wakati mmoja wote? Eh? Si hapa. Hukumbuki Obama alikuwa hapa na nani alikuwepo wakati huo? Ilitangazwa. Kwa nini? Hujafurahishwa? Yaani ni hivi, wao walikuwa wanajua, lakini sisi sasa tumwambie Mungu asante, tumejua. Eh? Tumwambie Mungu asante, tumejua. Sasa wenzako wanalima hapa hapa, wewe unalima? Eh? Wanalima wale wazee, wanalima kabisa kwa jembe, wewe unalima? Basi Mungu amekwambia kalime. Eh? Wanajua kabisa mchele wa hapa ni mtamu zaidi kuliko wa kutoka wapi? Eh? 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 Mwambie Mungu asante, nimejua. Sasa nachukua nini? Hatua. Kwenye YouTube umeonyesha nabii mmoja wa Kenya. Kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada, nazungumzia Tanzania, hajasoma mstari hata mmoja. Jana nimeletewa nikaonyeshwa. Ni nabii wa Kenya. Tena wako wengi wamejaa kama hapa. Yaani kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada anazungumzia nini? Tanzania. Basi. Lakini hasomi mstari hata mmoja. Nenda kwenye simu yako, tukimaliza ibada, andika Hebron TV, utamkuta. Hebron TV, utamkuta. Hebron TV YouTube. Sasa na huyu watampiga papa. Maana naongea vitu vizuri kweli. Eh? Naongea vitu vizuri. Yaani kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Unaweza ukatuwekea hapo? Eh? Unaweza mkatuwekea hapo? Hamna vifaa vya kuunganisha? Labda kesho mtuwekee hapo tu. Yaani point ninayotaka kusema, wahusika hawana habari, ila wengine wanajua. Je, bado tuko wazito huku? Eh? Tumefunguka kabisa kabisa. Basi mwambie Mungu asante. Eh? Mwambie Mungu asante. Haya, shukuru sana. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha siku ya leo. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia Mungu mzuri, Mungu mwaminifu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Ninakutukuza kwenye haya yote ambayo unaendelea kuyafunua. Baba, niseme nini? Ninakubariki na kuhimidi kwa kuwa ni wewe ambaye unazidi kutufungua akili. Baba, ninakupenda, fanya wema wako na rehema zako. Ninakushukuru kwa kuwa ni wewe ambaye umeyafunua haya. Baba, tunarudisha asante, maana bila wewe tulikuwa hatuwezi.
Mpe mic. Hapo ndio.
Shika neno watakatifu wa Mungu Baba.
Sema.
Na mbariki Mungu Baba kwa ajili ya kufika mahali hapa, kwa sababu ni neema kubwa ya kutisha Mungu Baba. Natokea taifa la milele Burundi, Bujumbura ya zamani. Nimemwona Mungu Baba uso kwa uso akitenda mambo makubwa ambayo sijawahi kuyaona. Kitu cha kwanza ambacho cha kuweza kumshukuru Mungu Baba, kitu cha kwanza Mungu Baba alitamka mahali hapa, alisema hivi ya kwamba huyu binti sina mashaka naye ndani ya moyo wake. Nataka moja kwa moja kuhani wa mataifa fahari ya Bwana uende ukampresenti kwenye taifa la Burundi, Bujumbura, kwa balozi wa Tanzania. Saa hiyo hiyo nikajenga madhabahu na nikatambua moja kwa moja uumbaji wote umeshaandikwa na mimi ndio present pale ndani ya taifa la umilele wa Mungu Baba. Shika neno. Ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyotimia. Nikaingia ubalozi wa Tanzania, nilikuwa nashughulikia passport. Pale pale akaingia kichaa. Polisi wa Burundi wamemleta pale. Walipokuwa wamemleta pale hawezi kujieleza. Mimi nilipofika pale nikamwambia balozi, sikiliza, hili jambo hili ni jambo dogo sana kwa Mungu Baba. Nataka kukuonyesha kwamba Mungu Baba amekuja juu ya nchi na ana majibu ya maswali yako kwa ajili ya huyu kichaa. Kitu cha kwanza Mungu anaenda kukiondoa kichaa na tutajua mahali ambapo atakapotokea, kwa sababu kichaa anasema hivi ya kwamba yeye ni Mtanzania lakini hajui mahali wapi anatokea, hajui, anajua kwamba ni Mtanzania. Nikasema Mungu Baba niliyokuwa naye na majibu ya kijana huyu kujua mahali alipotokea na kujua wazazi wake. Nikamwambia hii kazi anaichukua Mungu Baba, naondoka nayo, kesho asubuhi nakupa ripoti kamili. Shika neno. Nilikutana na makamu wa balozi kwa mara ya kwanza. Nikaondoka nikamwambia Mungu Baba, unajua kwamba taifa na kanisa linafanya kazi pamoja. Nikamwambia Mungu Baba, ninajua una maswali kwa ajili ya huyu kijana na kwa ajili ya wewe upate heshima. Mungu akaniambia ondoa kichaa. Nikaondoa kichaa, akamwambia rejesha akili yake. Akarejesha akili yake. Akaambia sasa hivi nenda polisi. Kuna sehemu moja mimi nakaa Bwiza, barabara 8 namba 11, na sehemu hiyo inaitwa Jabe, kuna polisi pale. Nikaenda moja kwa moja, nikamwambia nimetumwa na balozi wa Tanzania nije nimuone huyo uliyosema ni kichaa ni Mtanzania. Kweli moja kwa moja nikapelekwa, nikamchukua, nikamhoji, nikamwambia shiriki damu ya Mungu Baba, akashiriki. Nikamwambia tushukuru mimi na wewe, akashukuru. Nikamwambia nipe taarifa kamili, wewe ni Mtanzania wapi? Akaniambia mimi ni Mtanzania, natokea Mwanza Bunda. Nikamwambia wazazi wako, akataja wazazi wake. Balozi wa Tanzania anakuja na aniona mimi niko na mhoji. Na wenyewe wakamchukua jioni kwenda kumhoji kwenye ITV, akatoa maelezo. Sasa balozi mwenyewe nilikuwa sijakutana naye, akasema mbona haya mambo yanatisha? Yule kichaa ameweza kuongea? Makamu wa balozi akanitambulisha akasema hivi tuna mtumishi kutoka Tanzania ambaye yuko hapa, tushawahi kuonana mara moja, akatushuhudia hizi habari. Ndio jana alisema hivi ya kwamba Mungu Baba ndio mwenye majibu yake. Na huyu mtumishi Mtanzania anapeleka chai asubuhi, anapeleka chakula mchana, anapeleka jioni chakula. Balozi wa Tanzania akasema sijawahi kuona jambo kama hili, ni mtumishi wa namna gani huyu? Naomba mpigie simu na chukua gari muende mkamchukue mara moja, mimi nataka kuonana naye. Moja kwa moja gari la balozi likaja barabara ya 8 namba 11 Bwiza likanichukua, watu wakaanza kushangaa hivi. Nikaingia moja kwa moja balozini. Makamu wa balozi akaniambia yule ni Muislamu. Nikamwambia Mungu Baba yuko ana majibu ya maswali ya kila mmoja mmoja. Saa hiyo hiyo nikapandishwa juu, nikakutana na balozi, nikakaribishwa kiti. Akaanza kunihoji, ulifika lini? Nikamweleza. Akaniambia kichwa chako yuko wapi? Nikamweleza. Akaniuliza Hebu kitu ambacho kilichonishangaza, sijawahi kuona watumishi wa mizani kama wewe, kwa sababu ile kichaa tulimuona kabisa hawezi kujieleza, lakini sasa kitu kilichonishangaza ameweza kuongea kwenye ITV, alafu kule anahudumiwa bila sisi ubalozi wa Tanzania kuchukua hatua. Nikamwambia kitu cha kwanza, mimi nimemfanya Mungu kuwa namba moja. Nikamweleza, nikamwambia na wewe Mungu anataka umfanye kuwa namba moja. Akakaa akasikiliza, akasema ulifikaje hapa? Nikasema nina baba yangu anaitwa baba yangu anaitwa Mpaka Mafuta, ndio amenileta hapa, na hapa ninapoongea ndio amenileta. Akaniambia baba yako Mpaka Mafuta yukoje? Nikamfungulia, baba na mwana nani wa kuabudiwa? Akakaa akaanza kusikiliza kwa makini, akasema ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ninachotakiwa kuabudiwa Mungu Baba ni kweli kabisa. Ninachosema ni live, na hii sasa hivi tukitoka hapa nitatuma kama hivi kwenye WhatsApp nitatuma somo hili kwake. Shika neno. Tulikaa naye masaa mawili. Balozi wa Tanzania, makamu wa balozi akashtuka sana, masaa yote hayo. Nilimfundisha akasema hivi, na wewe unapeleka chakula na hapa Bujumbura inaonekana kama kuna njaa. Nikamwambia hapa Bujumbura ukimfanya Mungu Baba kuwa namba moja, njaa haiwezi kutokea kwako. Kwa sababu tuna Isaya 58:6-7 inaeleza kwamba huduma kwa jamii na kanisa hili linafanya kazi. Tuna nafsi ya taifa, nafsi ya kanisa na taifa imeungana, imekuwa kitu kimoja na inafanya kazi pamoja. Mimi na wewe natakiwa tufanye kazi pamoja.
Sawa.
Akaniambia kweli hii imenishangaza sana. Nikamwambia kwa kumfanya Mungu Baba namba moja, hata kwangu mimi ni ushuhuda upo ya kwamba ambao hawana fedha na wapa, hawana chakula, wakiniambia hatujana, naambia chukua mchele, maharage, chukua mafuta, nenda. Na nikamwambia nilipo mimi nina mtakatifu nakaa naye, ana duka lenye kila kitu. Hata siku moja sijawahi kumwambia bwana, naomba kitu fulani wewe. Mimi ninachojua Mungu aliyenipeleka pale ndio mwenye majibu ya maswali yangu na majibu ya maswali yao. Akaniambia kwa nini hukuja kulipresent mara moja hapa? Nikamwambia sisi tunaiheshimu safu ya kila mmoja kama wewe unavyoheshimu safu ya makamu wa balozi. Nikamwambia tuna kuhani wa mataifa ya nje anaitwa Fahari ya Bwana, utamuona kwa muda mfupi, utamuona yuko hapa, atakuja kukusalimia na utapata habari za Mungu Baba mwenyewe na vitabu atakuletea, kila kitu atakuletea. Akaniambia yuko wapi? Nikamwambia yuko Tanzania, hivi yuko safarini anakutafuta wewe. Shika neno. Yule kichaa familia yake imepatikana. Makamu wa balozi akaniuliza, tunataka tujue kama kweli ni wazazi wake au sio wazazi wake kutoka kwako wewe mtumishi wa Bwana. Nikasema moja kwa moja Mungu amesharejesha familia yake na wale ndio familia yake na kila kitu kitakaa sawa, na mimi naelekea Gosheni Dar es Salaam kwa baba yangu Mpaka Mafuta. Msalimie sana, msalimie sana. Nakutakia safari njema.
Na mimi napokea salamu.
Kwa hiyo anawasalimia sana na
Mbona muitiki jamani?
amelipenda kanisa. Na nilimwambia mhasibu, nikamwambia, akaniambia lazima uje ulikabidhi taifa. Nikasema nina kazi ya kuhudumia makamu wa balozi. Akaniambia hivi, naomba kwanza uje. Nikamwambia makamu wa balozi, naitwa kwa baba kule mara moja, lakini nitarejea mara moja. Kila kazi yote ya kwako itakuwa salama kabisa. Makamu wa balozi akasema hivi, ninakuomba uende mara moja, tuje tuendelee na mambo yetu. Na nilipofika pale Umilele kwa Mungu Baba, Baba ametamka kitu kimoja, akasema hivi ya kwamba kuna wafungwa wamefungwa, sio wamefungwa kwa kupitia wana hatia, hawana hatia. Nikasema watakatifu, sikia neno la Bwana. Sikiliza Baba Mpaka Mafuta anachoongea. Tunaibeba damu ya msamaha, tunaingia mahakamani, Tunaibeba damu ya msamaha, tunaingia kwa